Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1. Mambo yanakwenda double double kwa sababu ni muda wa ushindi kutoka Mchezo Super, na muda huu basi ni muda mzuri kabisa kwa wewe ambao unasikiliza radio kupitia Radio 1 tuko live pamoja na wewe ambao unatazama ITV. Tambua kwamba muda wa mahela, muda wa wakati mzuri kabisa kwa wale ambao wameshiriki Mchezo Super ndio huu. Kwa wale ambao wameshiriki toka asubuhi, toka mchana, jioni hii, na wale ambao wanashiriki sasa hivi, basi mambo mazuri kabisa, unaweza ukajikuta unajiondokea na ushindi. Na Jumapili inakuwaga ni siku heavy kidogo. Jumapili ni siku ambayo kunakuwaga kuna zawadi tatu kubwa za ushindi, alafu ukipigiwa simu wewe unatambua kwamba unatakiwa kuchukua zawadi moja tu katika zile tatu, si ndio? Kwa hiyo malengo yako unayo, si ndio? Mimi napunguza ushauri, naenda kuchezesha draw kwa ajili ya kupata mshindi wangu wa kwanza kabisa. Uko wapi? Unafanya nini? Imekuwaje? Hayo yote tunakuja kuyafanya yote mimi na wewe baada ya kuchezesha draw. Lakini hivi sasa kama kuna yule ambaye ndio kwanza anataka kucheza, nafasi unayo tena kubwa sana. Na kama unasikiliza Radio 1, wewe unasikiliza Radio 1, nataka nikupatie habari njema kwamba draw ni moja. Yule anayetazama ITV na yule anayesikiliza Radio 1, basi draw ni hiyo hiyo. Unaenda hivyo hivyo, hivyo hivyo hiyo. Sasa ikoje? Iko hivi. Unaingia kwenye menu ya kufanya miamala yako ya simu ya kila siku, katika nambari iliyoandikwa lipa bili ama lipia bili, utaingia hapo. Utaulizwa nambari ya kampuni, utajaza 22 22 23. Kumbukumbu namba utajaza neno ITV au nambari 777. Kiasi cha fedha ni shilingi 1000 tu. 1000 yako itakupatia ushindi siku ya leo. Jumapili iko vipi? Package ya kwanza kuna kiasi cha shilingi milioni 3. Package ya pili kuna bodaboda mpya kabisa, usajili na kila kitu tuachie sisi, wewe unakuja tu tunakukabidhi. Na package ya tatu unatuachia wewe hiyo bodaboda, alafu sisi tunakufanyia kazi na badala yake tunakuwa tunakupatia kiasi cha shilingi 300,000 kila mwisho wa mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Hizo ni package tatu katika zawadi ambazo tuko nazo leo ndani ya jackpot ya Jumapili. Wewe ndio utachagua ni zawadi gani ambayo ungependelea kuipata kati ya hizo tatu. Sio mambo yasiwe mengi sana. Muda ni mzuri, watu kesho Jumatatu wanatakiwa waamke na nyuso mpya kabisa za furaha, na furaha yenyewe itakuwa imetengenezwa na Mchezo Super. Alafu cha kuongezea zaidi kabla tunaenda kuchezesha draw ni kwamba siku tayari zimekaribia. Leo ni siku tarehe 23. Kwa mahesabu ya haraka haraka tuna siku 7 kwa 8 tufike katika kampeni yetu ya mwisho wa mwezi, ambayo kampeni hiyo imebeba zawadi mbili kubwa, na zawadi hizo ni hadi kiasi cha hadi milioni 20. Yaani pale kuna hadi, ina maana tunakuwekea vibao ambavyo vinakuwa vina zawadi, vina pesa humo ndani, alafu wewe utachagua kwenye kibao hicho na tutaangalia utapata bei gani. Au pikipiki mbili kwa mpigo, wewe unapata pikipiki mbili kwa mpigo, double double. Wewe utachagua nini? Hiyo ni kampeni ya mwisho wa mwezi, lakini zile zawadi tatu zetu za Jumapili hii tunaenda kuangalia nani atachagua nini. Tunaenda kuchezesha draw sasa kuchakata. Nani ataibuka mshindi wa package ya kwanza? Mshindi wa kwanza anapata nafasi ya package zote tatu, lakini mshindi wa pili anapata nafasi ya package mbili kwa sababu ya kwanza tayari inakuwa imeshaondoka, si ndio? Haya, tunaenda kumsikilizia mshindi wetu wa kwanza ni nani? Msikilizaji wa Radio 1, draw imechezeshwa na mshindi wetu wa kwanza nambari yake ni 0788 inaishia na 165. Huyu ni mshindi wetu wa kwanza ambaye tunaenda kumpigia simu na kumpa habari njema za ushindi. Simu inaita. Yes, mambo mazuri.
Hello.
Hello, habari?
Salama hali.
Safi kabisa, naitwa Dolly, niko live kupitia ITV na Radio 1. Umeshiriki Mchezo Super?
Ndio mchezo wangu pendwa, ingawa bana sijawahi kushindaga.
Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Ali.
Juma Ali kutoka wapi?
Mimi bwana niko Musoma hapa.
Musoma. Juma, unajishughulisha na nini na una umri wa miaka mingapi?
Na kwa kweli mimi na miaka 31, ni fundi seremala.
Ah, fundi seremala. Hongera sana kwa kujishughulisha, kazi nzuri kabisa. Unatutengenezea mafurniture, si ndio?
Yaani kabisa hata ukisema nikutengenezee shida tu jinsi ya kuja kuvichukua.
Ah, bwana, wewe ukitengeneza full package utaona itakuwa vipi. Hongera sana kwa ushindi Juma.
Wewe sema.
Leo Jumapili katika jackpot yetu kuna zawadi tatu. Kuna bodaboda mpya, kuna shilingi 300,000, Kwa kila mwisho wa mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Na
Alafu kuna kiasi cha shilingi milioni 3. Katika package hizo tatu, Juma, wewe ukiwa ni mshindi wetu wa kwanza, utachagua zawadi gani?
Kwa hiyo kuna bodaboda,
Ehe.
kuna 300,000 ya mshahara mwezi mzima, mwaka mzima,
Yes, kwa muda wa mwaka mzima, yes, kila mwisho wa mwezi.
alafu na kuna hiyo milioni 3.
Ndiyo Juma.
Sasa kwa ajili ya nature ya kazi yangu kwa kweli mimi naomba nichukue milioni 3.
Hongera sana Juma, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 3 kutoka Mchezo Super. Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa maelezo zaidi. Asikupigie simu mtu mwingine yoyote kukwambia unatakiwa kutoa hela ili upate hela, sawa eh? Ni sisi ndio tunakupatia wewe.
Sawa, lakini ni kweli kabisa. Amina jamani, nashukuru sana.
Haya, hongera sana.
Asante.
Mshindi wetu wa kwanza kutoka Musoma, kapiga mahesabu kaona mimi ngoja nichukue. Unaweza ukajua tena mtu anafanya kazi ya useremala, lawezekana yani mashine mashine na nini. Hayo ndio mambo tofauti ambayo Mchezo Super tuko nayo, tofauti na michezo mingine, si ndio? Tunaenda kuchezesha draw yetu ya pili. Hapa nimebakia na zawadi mbili, nimebakia na bodaboda pamoja na shilingi 300,000 kila mwisho wa mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Mshindi wetu huyu wa pili atachagua nini kati ya hizo? Msikilizaji wa Radio 1, nambari zinachakata. Nambari zinachakata kutafuta mshindi wetu. Draw inachezwa sasa hivi hapo. Aha, mshindi anatafutwa, anatafutwa. Asante. Mshindi wetu wa pili ni 0715 inaishia na 544. Huyo ni mshindi wetu wa pili. Anatokea wapi? Wa kwanza katokea Musoma na amechagua kiasi cha shilingi milioni 3. Yes, mambo hayo. Simu inaita. Simu inaita. Aha, simu ikiita tayari umekidhi vigezo. Kwamba simu yako inaita, una vigezo vya kushinda.
Hello.
Hello, habari?
Salama tu, vipi hali?
Safi kabisa, naitwa Dolly, niko live kupitia ITV na Radio 1. Umeshiriki Mchezo Super?
Ndio.
Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Unaitwa Ali, kutoka wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa sana Bwana Ali.
Msasani.
Msasani.
Mm.
Haya bwana Ali, kwa kuwa wewe umeshiriki Mchezo Super, nina habari njema leo kupitia draw ya Jumapili ndani ya Super Jackpot. Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Hongera sana. Sasa leo kupitia Mchezo Super kulikuwa kuna zawadi tatu. Kulikuwa kuna kiasi
Okay.
cha shilingi milioni 3, kulikuwa kuna pikipiki mpya kabisa, na pia tunakupa option ya tatu, na tuachia pikipiki, tunakupatia kiasi cha shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Okay.
Lakini mshindi wa kwanza katika option hizo alichagua kiasi cha shilingi milioni 3. Kwa hiyo sisi tumebakia na zawadi mbili tu mkononi kwetu. Tumebakia na bodaboda mpya kabisa, usajili na kila kitu tunashughulikia sisi, wewe unakuja kukabidhiwa tu. Lakini vile vile tumebakia na option nyingine ya 300,000 kwa muda wa mwaka mzima kila mwisho wa mwezi. Bwana Ali, ukumbi ni wako.
Mm. Mbona mtihani huu?
Ehe. Kuna bodaboda hapa.
Mtihani huu.
Ehe. Alafu kuna pesa. Lakini pesa yenyewe wapata kidogo kidogo kwa muda wa mwaka mzima.
Aha. Ah, mimi nachukua pikipiki.
Mbona umesema like kama vile ilikuwa imebidi tu uchukue pikipiki.
Mimi nichukue pikipiki.
Unachukua pikipiki Bwana Ali. Unafanya biashara gani? Labda unajishughulisha na nini?
Nani mimi? Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi.
Eh.
Haya bwana fundi, tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa maelezo zaidi. Asikupigie mtu simu akakwambia labda utoe pesa ili upate zawadi yako, sawa? Sisi kama Mchezo Super ndio tunatakiwa kukupatia wewe zawadi.
Sawa. Okay.
Hongera sana kwa ushindi wa bodaboda kutoka Mchezo Super. Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa maelezo zaidi ya usajili na kila kitu. Asante sana.
Ah, nashukuru sana.
Aya jamani, tumempata Bwana Ali kutoka Msasani. Anasema yeye ni mshindi wetu ambaye Ehe, amejishindia bodaboda. Kwa hiyo leo imetoka milioni 3 na imetoka na bodaboda. Msasani ni karibu tu hapo kwa Bwana Ali, na uhakika kabisa sisi kama Mchezo Super tutaenda kumtembelea wenyewe na kumkabidhi pikipiki yake. Hapo tu Msasani tutaenda tu. Vibe letu tunalijua tukiendaga kuwapelekeaga watu zawadi zao kuwaonyesha kwamba yes, hukukosea kushiriki Mchezo Super. Basi mimi na wewe tena katika Jackpot kama kawaida, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia ITV pale kipindi cha The Base kuna kiasi cha shilingi 1,500,000, 300,000 300,000 kwa watu watano, na zile draw za saa 4:50 usiku bado zipo pale pale. Jamani, msimu wa sikukuu huo, wiki ijayo masikukuu yanaanza. Tumekutayarishia nini katika msimu huu wa sikukuu hizo zinazokuja ambazo ni double double? Endelea kuwa karibu na sisi kukupatia taarifa zaidi nzuri za Mchezo Super.